Sababu ulitangaza mwisho tangu mwanzo. Kilichokamilika Bwana hakiwezekani kikashindikana. Ndio maana tunasema unaweza katika yale yasiyowezekana, katika fahamu na akili za kibinadamu. Baba, yameonekana kwamba hayawezekaniki katika maisha yetu, yameonekana kwamba hayawezekaniki katika wokovu wetu, lakini kwako ulitangaza mwisho kabla haujaanza. Na ndio maana leo Bwana tuko mbele zako, mfalme wa amani, tunaomba udhihirisho wa uwezekano wako katika maisha yetu. Tunaomba udhihirisho katika yale ambayo yaliyoshindikana kwetu, katika kuweza kwako, katika uhaba wa imani yetu. Baba, tunaomba udhihirisho wa uwezo wako katika ulichokikamilisha, ili kikawezekane katika maisha yetu. Kilichopita fahamu za akili zetu, kwako wewe yanawezekana Bwana. Baba, udhihirisho wako kadhihirike siku ya leo, uweza wako kathibitike katika siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu wa yasiyowezekana, lakini kumbe unaweza. Kwa sababu yako magumu yaliyoshindikana uliweza ukafanya. Uliipasua bahari ya Shamu. Katika fahamu za kibinadamu haiwezekani, lakini kwako iliwezekana. Uligeuza laana ikageuka kuwa baraka kwetu. Kwa akili za kibinadamu haikuwezekana, lakini kwako iliwezekana. Mlango kwa mbingu uliofungwa kwa ajili yetu, Bwana umeufungua kwa uweka wazi kwa ajili yetu. Ikapita fahamu na akili za kibinadamu, lakini kwako inawezekana Bwana. Sisi ambao tulikuwa hatufai, sisi ambao hatuwezi, sisi ambao tulikuwa wachafu tusiotamanika mbele zako, umetupa neema ya kusimama mbele zako, umetufanya tufae mbele zako Bwana, na si kufaa tu, umetupa kuwa wana katika ufalme wako. Yaliyokuwa hayawezekani Bwana yamewezekana, tukawa familia ya ufalme wako. Bado unaweza hata leo. Ndiposa uliposema katika Yeremia kwamba wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na uliuliza swali kwamba liko jambo gani gumu usiloliweza. Baba, tunakiri mbele zako kwamba hakuna, hakuna, hakuna. Wewe ni mweza wa yote, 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 ni mweza wa yote. Unaweza yote, unaweza, unaweza, unaweza. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hayo ambayo Bwana umeyaweza kwetu na yale ambayo Baba bado unaendelea kuyatenda kwetu. Tunakuja mbele zako kwa shukrani, kama ulivyosema nasi asubuhi, tuje mbele zako kwa kukushukuru, nasi tunakushukuru kwa sababu ulimaliza kazi kabla haujaanza. Nasi tunakushukuru kwa sababu umetukamilisha kabla hatujaanza. Ulitukamilisha. Asante Bwana, asante kwa uwezo wako, asante Mungu. Heshima wacha zikurudie wewe, na utukufu na adhabu. Baba, asante kwa ajili ya kuganga nafsi zetu na mioyo yetu. Asante kwa kuwa umepenya katika hisia zetu na katika nia za mioyo yetu. Umeinua tena mioyo yetu iliyokuwa imevunjika, iliyokuwa imeshuka. Umeiinua tena Bwana, kwa sababu Bwana umetenda. Utukuzwe wewe milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana.
Tunakushukuru kwa uweza wako mkuu. Hatuna lugha ya kusema mbele zako, ila tunakushukuru tu. Na itoshe kwetu kusema asante siku ya leo. Na itoshe kwa sababu inapita fahamu zetu. Ndiposa uliposema kwamba mawazo yako sio ya kwetu. Na kama tusikuweke katika kipimo cha mawazo yetu sisi wanadamu. Ukasema njia zako sio zetu, maana unapita katika nyanda za chini, wakati sisi umetuweka kutembea katika ardhi. Na unapopita katika nyanda zako za chini, ndiposa unapotuinua sisi kutoka katika ardhi hii na kutuweka panapo nafasi yetu katika utukufu wako. Yesu, wacha niseme unastahili asubuhi ya leo. Kwa uweza wako wa pekee, pokea sifa na utukufu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nzuri Bwana ametupa iliyojaa neema kutoka kwake. Nasi tunambariki kwa neema hiyo ambayo inatujalia sisi kukaa mbele zake ili aweze kututendea. Mungu akubariki uliyepata neema ya kufika katika nyumba ya Mungu. Asante kwa ajili ya uweza wake Kristo Yesu aliyetupa afya, pumzi yake leo tena tumeipumua na tuko nyumbani kwake. Neema ya Mungu itoshe tunapokaa mbele zake. Amina. Basi tunaendelea na somo letu kwa wale ambao ni wageni ambao hawakuwepo tangu tunaanza somo, na leo naamini kabisa tunaenda kulimaliza. Tuko katika somo la kutambua majira ya kujiliwa kwetu, na ziko sehemu nyingi ambazo tulishapita. Tumekaa tukajifunza kuhusiana na kuyafanya mahesabu ya maisha yetu katika roho na katika mwili, na mahesabu hayo tulijifunza kwamba tuishi katika mahesabu ya kuongeza na sijui inaitwaje hii, inaitwaje jamani, nimeshasahau tena. Times. Hii ndio kuongeza? Hapana, kuongeza ndio hii. Hii inaitwaje mnisaidie? Kuzidisha. Tukasema tuishi katika hizi mbili, kuongeza na kuzidisha. Tusiishi katika hii na tusiishi katika hii, manake hii ni kutoa na hii ni kugawanya. Tukasema tukiishi maisha yetu ama ukiyajenga maisha yako katika sura hii ama katika sura hii, basi kuna hasara kule mwisho. Lakini ukijenga maisha yako hapa na hapa, kuna faida kule mwisho, maana hapa pana ongezeko la majumuisho ya hesabu, na hapa kuna kupungua. Kuna kupungua. Kwa hiyo nitakapopimwa kwenye kipimo cha kimbingu, siku hiyo nitaonekana nimepungua. Kwa hiyo tulijifunza hiyo, ndio tulianza nayo. Hii nasema kwa faida wale ambao hawakuwepo, na tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo inatupasa kuwa hivyo. Na katika hatua ya pili ambayo tulienda nayo, tuliingia katika kipindi sasa cha kuangalia majira ya kujiliwa kwetu, kwamba tuliona mtu anayeishi katika vipengele hivi vya hapa chini, hawa ni watu ambao hawana taarifa na kujiliwa. Kitu kinaitwa kujiliwa kwao hawana taarifa. Ni watu waliookoka lakini wanaishi tu, hawajui wanaenda wapi, kwa maana hawajui maisha yao yanawafikisha wapi. Ndio maana wanakuwa ni watu ambao mara nyingi huwa wanajichanganya katika maisha ambayo sio ya kwetu sisi kama kanisa. Na tukaona wale wa pale juu ni wale waliomaanisha, ambayo wanapiga hesabu zao, na tulimchukua Paulo kama mfano.
Wanapiga mahesabu zao wakilinganisha na muda walio nao kuishi hapa duniani, na tukaona kwamba mtu anayeishi kama hesabu yale ya pale juu anaishi akijua kabisa nukta niliyo nayo, nilitumia nukta siku hiyo nikasema nukta niliyo nayo leo sasa ndiyo hiyo, sijui nukta inayofuata kwa sababu naweza nikazimika sasa hivi. Kwa hiyo kama natazamia habari ya lisali moja linalokuja, hakuna mtu alinipa garantii kwamba baada ya lisali moja mimi nitakuwepo. Kwa hiyo tukawa tunazungumzia nukta, nikasema wala sio dakika, maana dakika zina sekunde 60. Kwa hiyo katika sekunde moja bado inagonga nukta. Kwa hiyo ni katika ile nukta, kufumba na kufumbua nipo, na kufumba na kufumbua sipo. Kwa hiyo tukasema wanaoishi katika mazingira ya mahesabu ya pale juu ni wale ambao wanaukomboa wakati. Katika kila wanachokifanya hapa duniani huwezi kuwakuta wako mahali wakisema mimi niko tu napoteza muda hapa, nasubiri muda. Kwamba kumbe muda hausubiriwi, muda ni sasa. Kwamba sasa hivi natakiwa kufanya nini? Kwa hiyo tukajifunza na tukaona hayo, na tukaanza kuangalia sasa. Tukaanza kupita kuangalia watu ambao walijiliwa na hawakutambua, ili tuweze kupata ile picha kamili tunapojifunza kuhusu kujiliwa tunamaanisha nini. Kwa hiyo tulianza kuwatazama taifa la Israeli na tuliona jinsi gani ambavyo taifa la Israeli walipojiliwa na Mungu kule Misri hawakutambua kwamba Mungu amewajia, na ndio maana tuliona walishindwa kufika katika ile nchi ya Kanaani, kwamba waliofika walifika watu wachache sana. Alifika Yoshua na Kalebu ambaye ndio waliweza kufika, lakini wengine wote, hata na Haruni ambaye alipewa kumsaidia Musa wakati Musa alibishana na Mungu, Haruni akapewa nafasi ya kusimama na kumsaidia Musa, hakuweza kufika. Alifika njiani akajichanganya, ndio akawasaidia tena. Yeye ndio mchungaji, alafu akawasaidia wale kondoo kupotea, akawatengenezea ndama badala ya kuwaonya na kuwasaidia. Kwa hiyo tukaona ile safari yao ambayo walienda nayo ilisababisha ama ilikuwa na vitu vingi sana, lakini vile vitu vyote ambavyo walipita navyo ambavyo vilikuwa vya hasara katika maisha yao, mbali na yale ambayo Mungu aliyafanya katika maisha yao, tuliona kabisa kwamba hawakuingia katika ile nchi ya ahadi, na hawakuingia katika ile nchi, ila wale ambao walipewa neema ya kuingia ni wale ambao wala hawakusikia lile neno ambalo Mungu alisema ya kwamba yaani wakati Mungu alitamka kwa ajili ya kuwatoa pale, hata wakati Musa anasema nao, ile heka heka zote za kule Misri, wao hata hawajui nini kilitokea kule Misri. Kwamba kwanza namsikia tu Roho Mungu anasema kitu kwa ajili ya hicho, wacha nikiseme nisiende mbali, kwamba hao ambao walipata nafasi ya kuingia ni wale ambao hawakusikia kitu chochote, hawakupata taarifa iwayo yoyote juu ya nini kilifanyika, Mungu anafanya, yani wale walioona, nisema walioshuhudia pale Misri, walishuhudia ile miungu ya Misri ikipigwa na Mungu, walishuhudia ile vita ilikuwa ikitendeka mahali pale na wao wakiwa salama, hawakuingia hata mmoja. Lakini wale ambao walioingia ni wale ambao walinyakuliwa kama kwa moto, wale ambao walikuwa katika dakika ya mwisho wanakufa. Natoa mfano sasa, wanakufa mathalan kwamba ni mtu mgonjwa, yuko dakika zake za mwisho, ni mwenye dhambi, ashazunguka na dhambi zake, amebeba kama ni ukimwi, yuko hapo kitandani ndo anakufa sasa, na kinachompelekea mpaka yuko katika hali hiyo ni maovu yake, alafu anakuja kuipata neema ya dakika ya mwisho wakati wa kukata roho, anapokea ile neema ya wokovu. Kwa hiyo yeye ukimuuliza habari ya maisha ya wokovu kwamba watu waliookoka waliishi vipi ama wanatakiwa kuishi vipi, yeye hajui, kwa sababu alikuwa anajua dhambi. Kwa hiyo ukimpa picha ya upande wa pili kwamba katika maisha yetu ya wokovu tunatakiwa kuishi hivi na hivi na hivi, yeye hajui, kwa sababu maisha yake yalikuwa ni machafu. Ndio Bwana anasema kwamba watu wa aina hiyo ndio waliingia, kwa maana hawakuona wakati, yani hawakushuhudia wala hawakumuona Mungu akiwapigania, hata akasimama madhabahuni akasema kwamba nimemuona Mungu. Yeye hajui hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anaishi tu. Kama ni kazi anafanya kazi zake, kama ni biashara anafanya biashara zake, kama ni kudhulumu anadhulumu, kama ni uongo anaua, ni jambazi, anaiba, anafanya kila kitu, kama yule mwizi pale. Tena mfano huko hapo, mwizi yule pale msalabani, yule mwizi pale msalabani, kama tunavyosema siku zote, alikuwa anatumikia kifungo chake. Huyo ndio mmoja, ama nitasema ni mfano mzuri wakati ya wale ambao walioingia katika nchi ile ahadi ambayo walikuwa hawakutoka Misri. Kwamba sio wale ambao waliingizwa mpaka wakaongozwa sala ya toba, Wakaanza kuja kanisani, wakakutana na mambo ya kanisani, wakaona stress na mambo wakaji hivyo, hawakuona. Yeye ametoka kuiba, ameletwa msalabani, hajui hili wala lile, akigeuka upande wa pili anamwona huyu si ndio yule wanasemaga ni Yesu. Sasa na simnikumbuke. Na akamwambia utakuwa na mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha madakika kadhaa, sehemu ndogo, muda mchache, lakini akauingia ufalme. Lakini watu ambaye walifunga safari, wakalishwa na mana, wakaona zile kware zinatoka mbinguni zinashuka. Maana yake kwamba waliweza kushuhudia miujiza Mungu akitenda katika maisha yao. Unaweza ukasimama ukashuhudia kila kitu ambacho Mungu alifanya katika maisha yako. Wengine wakashuhudia hivi, wakaona mikate inaanguka kutoka mbinguni, wakaenda wakaokota wakala. Kuna wakati wengine ambao wamelishwa bila kujua wanakulaje. Ukiwa umekaa nyumbani kwako huna chakula, unaona mtu anakuletea chakula. Ikiwa unatembea katika maisha yako huna pesa, unaona Mungu anatenda. Na unasimama unashuhudia kwamba Mungu amenitendea. Lakini hawakuingia. Waliokula mana, waliokula kware. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taifa la Israeli tukaona kwamba wakati walipojiliwa Misri hawakutambua. Kwa hiyo wao waliona kwamba ni kitu cha kawaida. Na ndiyo maana walipokuwa katika safari yao walitembea katika ile safari kama wanavyotembea katika safari ya kawaida. Waliona tu kwamba ni mazingira yamebadilishwa, kwamba tulikuwa Misri tukifyatua matofali na sasa tuko hapa tunatembea tunaelekea kule ambapo tumeambiwa tunaenda, lakini katika maisha kawaida. Na wako watu wa namna hiyo ambao wako ndani ya wokovu, ambapo pamoja na kwamba wameongozwa sala ya toba wameokoka, lakini ukimuuliza in a real sense, ukimuuliza kiundani kabisa anaelewa nini kuhusu wokovu, hawezi kujibu. Hata sasa hivi nikisema nifanye homework, kuna wengine watashindwa kunijibu. Na kuna wengine utakuta hata sala ya toba hawajaongozwa. Ni kwamba kuna siku tu alikuwa anaumwa, akaelekezwa ama akachukuliwa na rafiki yake akapelekwa kwenye kanisa la watu waliookoka, akaombewa, akapona, akakaa. Sasa kuombewa uponyaji si kupokea wokovu. Sasa wako watu wa sampuli nyingi ambayo wako na wamo ndani ya kanisa, na mtu anakaa ndani ya kanisa miaka na miaka, miaka 10 amekaa ndani ya kanisa hajaokoka, hajaongozwa sala ya toba. Na Biblia inasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Na mtu haji kwa baba yangu, hafiki ila kwa njia ya mimi. Kwa masharti nimpe yeye maisha yangu, niongozwe sala ya toba. Biblia inavyosema katika ile Warumi ya kwamba mtu hukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo, ndipo sasa aweze kuupokea huo wokovu. Kuna watu hawajakiri hata siku moja kwenye kinywa, waliongozwa tu sala ya maombi ya uponyaji, hata kwenye moyo hawajaamini, hawajui hata hiyo kuamini. Wakisikia watu wanasema kuamini hawajui ni nini. Yeye anajua tu kwamba mimi niko mahali fulani na hivyo, na anasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sasa hivi Bwana asifiwe zimekuwa ni nyingi sana, lakini watafute ambao wanaomsifu Bwana katika roho na kweli, sawa sawa na Yohana sura ya 4 mstari ule wa 22. Hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliwaona Israeli walijiliwa, hawakutambua na wakaishia njiani. Tuliwaona pia kule Sodoma na Gomora walijiliwa, lakini hawakutambua kujiliwa kwao. Tuliona pia hawa siku 7 mlango wa safina ukiwa, jamani, acheni dhambi. Kuiona tangu maanani, kila siku waliona kwamba kesho itakuwepo. Na ndio maana tunazungumzia nukta kwamba mimi kila nukta niliyo nayo na niitumie vizuri kwa ajili ya Bwana, nikijua kwamba naiishi kwa ajili ya Bwana, kwa sababu sijui nukta inayokuja kama pumzi yangu itapumua ama itakuwa imekata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona pia kuhusiana na hawa wa Mafarisayo. Mafarisayo pia wakati wa kujiliwa kwao tuliangalia jinsi ambavyo injili ilikuja kwa ajili ya Israeli, yani ilianzia Israeli, Lakini Mafarisayo walisimamia Torati. Kwa hiyo wana vitu vyao walikuwa wameshikilia na hawakutaka kuviachia. Na ndio kama hivyo ambavyo tulivyo hata leo. Utakuta mtu kweli anaongoza sala ya toba, mwingine anakubali, anaokoka, lakini ana vitu vyake hataki kuviachia, ana tabia zake hataki kuziacha. Utahubiri, utafundisha na Roho Mungu atasema naye, lakini atabaki hapo anakutazama tu, ana vitu vyake amevikumbatia hapo hivi. Anasema hivi havitoki kabisa, hivi ndio kwangu. Amevigeuza kwamba ni vya ya Torati. Kipindi kilipogeuka hawakujua, walibakia pale pale tena, wakamkwesha nani, wakamhoji, wakahoji kuhusiana na Yesu na kadhalika. Kwa hiyo hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Na hata wanafunzi wake Yesu wakamuuliza Yesu kuhusiana na ujio wa Elia. Kweli imeandikwa kwamba Yesu nani Elia atakuja? Yesu akamwambia Bwana alishaeleza hii jambo kwa lugha gani? Lakini na walimfuata tu Yohana. Hii ndio trend inaenda sasa hivi. Sasa kwa hiyo sasa hivi mtindo ni matamasha. Mtindo, nazungumza sasa kwa lugha ya leo. Mtindo ni ibada za sifa na kuabudu ndani ya makanisa na mwendo ambao hawajui ndani ya ule mwendo wanaotembea nao kumebeba nini. Kwa hiyo watu hawa wanafunzi hawa Mafarisayo wakaenda na wao kwenda kubatizwa. Hawakujua ndani ya ubatizo kulikuwa kumebebwa nini. Kwa hiyo walipoenda kule wanaenda wengi wengi wengi, watu wakawa wengi. Yohana akasema nyie watu, kila akiwaangalia ndani anaona hapana, mbona mimi naona mioyo yenu mibaya? Ndio akawaambia wale Mafarisayo, nani aliyewaambia nyinyi kwamba mtaweza kuikwepa hukumu ya Mungu? Tubuni. Msije kubatizwa mkafikiri kwamba ni dini. Tubuni. Usije kanisani ukafikiri kwamba unakuja tu kama mshirika. Hapana. Tubu na moyo wako uweke vizuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana akaanza kuwapigia makelele. Ndio Yesu anakuja kujitokeza. Wakamquestion pia na Yesu. Haya, Yohana alipokuja ndio ambaye aliambiwa kwamba atakuja kwa roho ya Elia, lakini hawakutambua kwamba ni yeye, kwa sababu walikuwa wana vya kwao wameshikilia. Hao Wayahudi, Yesu wao amekuja na maandiko yamesema tokea unabii kule kwenye Agano la Kale, lakini alipokuja alikuja kwa watu wa kwao, hawakumpokea, hawakumtambua hata kwamba ndio Yesu. Wao walimjua kama Yusufu mwana wa seremala, Yesu mwana wa Yusufu mseremala. Ni kama vile ambavyo tunapokaa hata kwenye kanisa, tunaondoka tunakuja kanisani kama desturi tu, kwa sababu naitwa John ama kwa sababu mimi nasema nimeokoka. Lakini nikifika pale kanisani ninakaa tu. Tena nakuja kanisani kwa matakwa yangu. Siku nataka nakuja na siku sitaki siji. Siku nina mambo yangu nataka kufanya, wewe kanisa kaa tulia, wewe Mungu subiri, nitafanya ya kwangu. Sasa hawa walijiliwa na Yesu, kilikuwa ni kipindi cha kujiliwa kwao. Alafu mimi wakati ninapofikiria kwamba bwana, hata Jumapili ijayo ni siku ipo, sijui kinachoningoja mbele ni nini. Wachana na hiyo, sijui kinachoningoja mbele ni nini. Sijui katika siku hiyo ambayo niliacha kwenda ilikuwa ni siku ya kujiliwa kwangu, ambayo ilikuwa ni siku ambayo kuna mtu alikuwa amebeba ujumbe wangu, na ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa imebeba ujumbe wangu wa kunitoa sasa kwenye kifungo nilicho nacho niweze kuingia katika uzima. Lakini mimi kwa sababu nimechukulia kawaida, si ni yule leo tunamsikia anapiga makelele hapo kwenye madhabahu. Kwa hiyo maneno yake ni yale yale. Nikachukulia kama kawaida, nikapitwa na wakati wa kujiliwa kwangu. Kwa hiyo Mafarisayo hawa Wayahudi sorry, walipochukulia kawaida wakapitwa na wakati ama kipindi cha kujiliwa kwao. Kwa hiyo tuliwaona hao watano ambaye nitamalizia, ambaye nilimwacha, Ni mmoja, alafu ndo nataka niingie katika hatua nyingine ya pili ambayo ndio inatuingiza kwenye kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachache na hao ni watano. Wa sita tutamwangalia Yesu aliyetoa mfano wa wanawali wale 10, ambao kulikuwa na wanawali watano kati ya hao 10 ambao walikuwa, Biblia inawaita kwamba walikuwa ni wapumbavu. Katika Mathayo sura ya 25, sasa ndio naanza sasa katika eneo jipya kwa ajili ya kufundisha. Nilikuwa najaribu kusema na wale ambao hawakuwepo ili tuweze kwenda pamoja. Amina. Kwa hiyo Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 13 tunakutana na hayo maneno ambayo Yesu Kristo aliyatolea mfano kuhusiana na wanawali wale 10. Hapa kuna watu, kundi la watu ambalo limefika wakati wa kujiliwa kwao, kwamba wakati ndio huo, wamepewa taarifa wakae tayari kwamba bwana harusi anakuja, na yalikuwa ndio majira halisi ya wakati. Lakini hapa wamegawanyika tayari kwa sababu fulani fulani ambazo tutazitazama. Wamegawanyika tayari, pamoja na kwamba wote walikuwa wamekaa wakiwa wanangojea. Kama ni kanisani tulikuwa wote tunaabudu, kama ni kwenye maombi tulikuwa wote tunaomba, na chochote tulichokuwa tunaweza kufanya kwa ajili ya Bwana tuliweza kufanya pamoja, tulifunga pamoja, tulishiriki pamoja katika ibada zote zile ambazo tuliweza kuzishiriki pamoja. Lakini kumbe katikati yetu kuna watano ambao ni wapumbavu na kuna watano ambao ni wenye hekima, ambao ni wale ambao wana akili. Sasa hawa ambao ni watano ambao ni wapumbavu, hao ndio nitasema habari zao, hao wengine sitazungumza, lakini hao ambao ni wapumbavu ndio nitasema habari zao kwamba hawakuwa wametambua majira ya kujiliwa kwao. Lakini ukiwaangalia hawa unawaona kabisa kwamba ni watu si wako 10, yaani kwamba wakiwa wamewekwa pamoja katika muonekano walikuwa wanaonekana wote ni wanawali, walikuwa wakitazama wote ni wanawali. Ndio maana imezungumziwa kwamba kulikuwa na wanawali 10, kwa maana kwa mtazamo, kwa sura walizokuwa wanaonekana nazo walikuwa ni wanawali. Anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Manake ni kwamba walionekana wote wameshika taa zao mkononi. Kwa hiyo ikawa wote wamebeba zile dalili za kwamba wana kitu wanakisubiria pamoja. Tuko barabarani tumeshika bendera wote, wote tumeshika. Kwa hiyo yeyote ambaye anayepita anajua hawa wana mtu anayemsubiri, kwamba sio wana rais wao wanamsubiri, kwa hiyo wameshika bendera za nchi zao, ama wana kitu gani, ama wako kwenye foleni. Hawa wote wako kwenye foleni, wanaingia kwa daktari. Ni mpaka utakapoanza kuuliza mmoja mmoja ndio aidha utagundua kwamba huyu mwingine anamsindikiza mwenzake, lakini wamekaa pamoja pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni sura ambayo walikuwa wanaonekana nayo hao wanawali 10 ambao walitoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini hapo tunaona kwamba mstari wa pili kwamba watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Kwa hiyo sasa hapo ukija ukitazama tofauti inaanza kuonekana kwamba kuna ambao walikuwa na kitu cha ziada ambacho hakikuwa kinaonekana, kwamba wakati walipokuwa na yale mafuta ya ziada waliokuwa wameyabeba ni mafuta ambayo yalikuwa yamehifadhiwa, hawakuwa nayo pale. Kitu ambacho walichokuwa nayo pale ni ile taa ambayo walikuwa nayo inawaka, na wale wote wapumbavu na wao wenyewe walikuwa nayo pale. Ile jerike ama zile chupa ama ile chupa ambayo ilikuwa imebeba mafuta ya ziada ilikuwa imewekwa chumbani, mahali pa siri ambapo hapaonekani. Kwa hiyo na hata wale wanawali watano ambao ni wapumbavu walipokuwa wanawatazama, wanatazamana, si wako mahali pamoja, wanaona tuko sawa, maana taa zinawaka. Sisi tunaomba sote tunaomba, tukisifu sote tunasifu, tunacheza, tukiabudu tunaabudu sote, tunakaa tunasikiliza neno. Wote hapa nikiwaangalia naona nyote mnatazama, isipokuwa wale kule nyuma ndio wanaongea, wanamhudumia mtoto, lakini nyote mnatazama. Lakini kuna eneo Ya damu na nyama. Unanitazama, lakini nani anajua moyo wako unawaza nini? Nani anajua ndani ya moyo wako, je, uko na mimi tunaenda ama uko peke yako? Itajulikana pale nitakapokusimamisha tu niseme kwamba hebu sema nilisema nini, alafu ukashindwa kusema. Pale ndio moyo wako tutauona sasa. Kumbe alikuwa hayupo. Pamoja na kwamba alikuwa ananikodolea macho, lakini alikuwa amehama. Si nilifundishaga siku moja sio ni darasani nikasema kwamba Roho Mungu alinifunulia wakati fulani akasema kwamba mara nyingi tunawahubiria mapepo tu ndani ya kanisa, lakini watu wanakuwa hawapo. Nafikiri darasani ndio tulijifunza. Watu wanakuwa hawapo. Wanaenda wapi hao watu? Na watu tunawaona kanisani. Ndio akanifundisha wanakuwa wamechukuliwa, nafsi zao zinahamishwa. Anakuja tu pepo, anakuja hapo, anakupamisha, anaanza kukupeleka kwenye kama ni mume wako utaanza kumwaza, kama ni mtu unamdai, kama ni biashara, kama ni kule nyumbani uliacha kitu kibaya. Utashangaa tu kwamba kuna kitu kwa muda mrefu sana ulikuwa hata ukikumbuki, utakiona kwamba kapu kinakuja kama wazo. Alafu kitaanza kukuondoa pole pole, lakini unanitazama kama ulivyoshika tama wewe hivi. Unaona? Unanitazama vizuri kabisa, lakini haupo, ushaondoka, ushaenda huko uliko. Kilichobaki hapo ni kopo tu. Na yule pepo ndo amebaki hapo kama security guard, mlinzi, analinda huo mwili. Kwa hiyo yule mtu katika ulimwengu wa roho yuko huko Manzese anazurura sasa, anazunguka, na mtu huyo alikuwa amekaa pale, ndiko mawazo yake yaliko. Anakuja kushangaa, anasikia watu wanaambiwa tusimame, ama anashangaa anasikia swali linaulizwa. Wachana na wale wanaolala usingizi, hayo ni mapepo mengine. Huyu yuko macho kabisa na hajafunga macho na anakutazama. Sasa sema mnahubiria mapepo ndani ya kanisa. Yule security guard aliyesimama hapo anayelinda huo mwili ndio unayemhubiria. Kwa sababu hilo lililoko hapo ni kopo. Mtu mwenyewe yuko huko mtaani anafanya shughuli zake. Sasa neema ya Mungu itoshe, ndio maana tunapenda kujitakasa tunapoingia ndani ya nyumba. Yale maombi ya kwanza ni ya muhimu sana ambayo watu wanayadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maombi ya kwanza ni ya muhimu. Njoo. Simu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, namweka wakfu mikononi mwako. Kila mamlaka yule adui shetani ambayo imejihudhurisha, na ndio maana umesema tuseme, tunasimama kinyume nayo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo la ugonjwa limekushika na kukamata nafsi yako na kuihamisha ndani ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uliopata njia ya kuweza kuingia ndani yake, tunaachia mlango mmoja tu sasa, toka na takataka zako na ukashuke kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ikamtakase na kufunika mtoto huyu, nasi tunatangaza uzima na uponyaji wa mwili, nafsi na roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila silaha ulioinua kinyume na mama yake mtoto huyu, hata katika barabara watakapokuwa wanapitia. So hivi ndio vitu vingine vinavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinakuwa vinatendeka vikitenda kazi, shetani anakuja, na huyu naye ana nini? Mungu tu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, namweka wakfu mikononi mwako. Ninaachilia ule uweza wako wa kiungu ukatende kazi ndani yake sasa. Na roho zote chafu nimezishika tero na kuzinyamazisha, nikizifunga matita matita, nikizifunga kwa minyororo na kuwatokomeza kuzimu. Bwana Yesu, nakabidhi ufahamu wa mtoto huyu mikononi mwako. Ninakabidhi mwili wake na nafsi yake na roho yake chini ya uweza wako na mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, namweka wakfu mikononi mwako, nikitangaza uzima, uponyaji na ukombozi. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Njoo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba wale watano kitu Ambacho kilikuja kuonekana ama kilikuja kuleta tofauti ni kile ambacho hao walibeba cha ziada ambacho wao hawakuwa nacho. Ndio nikatoa mfano kwamba sote tunaweza tukawa tumekaa mahali pamoja, sote tunasikia, lakini kuna ambao hawasikii kwa sababu hawapo. Na neema ya Mungu iweze kutoa. Sasa hao watano ndio walikuwa hivyo kwa muonekano wa nje, walionekana kwa sura moja wakiwa wamebeba vitu vinavyofanana. Walionekana kwa sura moja kwamba wamebeba namba moja, hadhi; namba mbili, sifa; namba tatu, picha. Jamani, mtanisamea wale wengine, mimi ni mwalimu, kwa hiyo huwa saa ingine naenda polepole. Sasa neema ya Mungu itutoshe ili tuweze kuelewa, na ni vizuri zaidi ili tuweze kuelewa, hasa inapofika wakati huu kuna mambo nyeti ambayo naona haya yanatakiwa lazima yapenye, basi natumia njia hii. Kwa hiyo ukiwaangalia hawa wote walibeba hivyo vitu vitatu kwa muonekano wa nje. Kwa vipi? Kwa sababu kwa nje wote 10 walionekana kwamba hawa ni wanawali, yani kwa jina waliloitwa nalo, kwa sababu kila mmoja alionekana ameshika taa yake. Kwa hiyo ile hadhi ya wanawali kama walivyotamkwa kwenye Biblia ilijidhihirisha kwa nje kulingana na muonekano wao. Kwa hiyo katika huu muonekano ambao ndio tunaotazama, tunaona kwamba muonekano, katika huu muonekano wao huu, wote walibeba hadhi moja, kwa sababu wote walibeba zile taa. Wote walibeba sifa moja, kwa sababu wote walikuwa wameonekana katika muonekano wa nje ya kwamba walikuwa na sifa za kufanya hayo wanayoyafanya, kwa sababu walikuwa wana mtu wanamsubiri. Kwa hiyo walionekana wana sifa, ndio maana walikuwa hapo pamoja. Na pia walionekana kwamba walikuwa na picha, yaani ile picha ya nje ya muonekano wao ulionekana kwamba uko sahihi kulingana na kile ambacho walichokuwa wanakifanya pale. Kwa hiyo wote walijulikana kwamba hao wanamsubiri bwana harusi aweze kufika. Wako katika eneo husika, eneo lililo sahihi, wako katika muda ulio sahihi na muda husika, katika zile saa ama siku ambazo walizoambiwa, wote wamefika. Kwa hiyo wote wanaonekana, nimetoa hizo tatu tu, wote wanaonekana kwamba wanafaa na wanastahili katika hiyo. Lakini kulikuwa na dosari. Sio wote katika hao wanawali 10 waliokuwa wanaufahamu. Kuna ambao hawakuwa na ufahamu. Ndio hao watano ambao Biblia inawaita kwamba ni wapumbavu. Hawakuwa na ufahamu. Na wale watano ambao walikuwa werevu, wale walikuwa na ufahamu. Ndio maana waliweza kuweka akiba ya mafuta. Walikuwa werevu kwa sababu walikuwa na ufahamu ndani yao. Sasa katika maisha yetu ya wokovu tunahitaji kuwa werevu. Tunahitaji kuwa werevu, na werevu unatokana na kutambua kwamba hawa kila kitu cha nje walionekana wako sawa, lakini au wengine kwa sababu hawakutambua umuhimu wa kile wanachokingojea. Hawakutambua umuhimu wa yule waliokuwa wanamngojea. Na hiyo iko katika hata maisha yetu ya kawaida. Umuhimu wa kutambua Yesu ni nani katika maisha yangu itaweka umuhimu wa mimi kumpa yeye nafasi namba ipi? Yaani nitampa nafasi gani? Sasa kama mimi siwezi kumpa Mungu nafasi ya kwanza, Ina maana sijatambua, kuna kitu sijakitambua kuhusu yeye Yesu ambaye ninayesema mimi ameniokoa, ambaye ndio ninayetazamia kwamba naenda kwake. Kwa hiyo kuna information, kuna taarifa fulani bado imefichika ndani yangu, sina taarifa hiyo. Na hiyo ndio ambayo itanipelekea mimi chochote nitakachofanya kwa ajili yake kitabeba upungufu. Nitajikuta naishi katika zile nini mbili ya kutoa na sijui kufanya nini, kugawanya, kutoa na kugawanya. Kuna wakati nitajikuta naishi katika maisha haya bila mimi kuwa na taarifa kwamba naishi katika maisha ya kupungua, kwa sababu kuna taarifa ambayo sijui, sina, sielewi. Kwa hiyo nakosa umakini, nakosa kujua nini nikipatie nafasi ya kwanza, nini nifanye vipi, nini nifanye vipi. Kwa hiyo mimi naenda tu vile ninavyoona mimi. Kwa hiyo kwenda tu ninavyoona mimi hainipi kibali cha usahihi na haki mbele zake Bwana. Sio katika kile ambacho ninachokijua mimi, ambacho nimekiona mimi kwamba kiko sawa, basi ndio kikawa kiko sawa. Naweza nikawa mimi nimekiona na kukitambua na nimekiona katika mtazamo wa kibinadamu kwamba kiko sawa, na ni kweli kiko sawa katika mtazamo wa kibinadamu, lakini kikijapelekwa sasa kwenye kipimo cha Mungu, kikipimwa kinayeyuka, kinaonekana ni hewa, kinaingia kwenye fungu hili. Lakini katika mtazamo wa kibinadamu naona kwamba ni sawa. Na hapo ndipo mahali ambapo kanisa limepotelea leo. Kanisa limepotelea mahali ambapo kuna information, kuna taarifa ambayo kanisa haina. Na kwa sababu haina hiyo taarifa, yani imejificha hiyo taarifa. Na sio kwamba haina kwa sababu gani, haina hiyo taarifa kwa sababu kanisa limekataa kuijua hiyo taarifa. Na kwa sababu limekataa kuijua hiyo taarifa, ndiyo sasa inakuwa ngumu sana kuweka umakini katika kile ambacho ninachotakiwa kufanya kwa ajili ya yeye ambaye ninayemwendea na kuishi kwa ajili yake. Kwa hiyo tunakuja kujikuta kwamba hata tukiweka kwenye taratibu zetu za kikanisa ama za maisha yetu kama wanadamu ama kanisa, tunajikuta tunabeba programs, matukio ya kwetu na sio ya Mungu. Na wale watakao nielewa Mungu awasaidie, na wale ambao hata nielewa sasa neema ya Mungu nafikiri itoshe. Kwa sababu tuko mahali ambapo ni pa uharibifu uliokithiri. Ni wiki iliyopita ndio nilifundisha nafikiri kwenye ile darasa la awali, nikaelezea kuhusiana na yale mazingira uharibifu ambao ulifanya tokea mwanzo. Tuko katika kipindi ama wakati ambao ni uharibifu uliokithiri. Uharibifu uliokithiri kiasi ambacho kila kitu kimepinduliwa. Meza ikapinduliwa miguu juu, kichwa chini, na kila mwanadamu anayeishi duniani aliyeokoka, ambaye hajaokoka, anayejiita mtumishi, anaiona ile meza ambayo imeangalia kichwa chini na miguu imeangalia juu. Kwa hiyo wewe ukija ukimwambia huyu mtu ambaye tangu anaishi, tangu amezaliwa anaona meza inakaa hivi, wewe unakuja kumwambia hii meza imekaa vibaya, hakuelewi. Hawezi kukuelewa. Na hiyo ndio information, ndio taarifa ambayo kanisa imekosa, kwa sababu imekataa kujua kutokana na kile ambacho inachokijua. Na hilo nakumbuka nilisema kuna taarifa ambayo mtu unakuwa unaifahamu, ambayo katika hilo kujua hilo linakuzuilia usijue kitu. Sasa katika kujua kwamba meza imeangalia upande wa chini na miguu imekaa juu, na nikaona watu wanaitumia hivyo, mimi nimekuwa naona watu wanatumia hivyo. Sasa wewe unakujaje kuja kuniambia kwamba meza imekaa vibaya? Mimi nimezaliwa nimeiona, wewe unasemaje imekaa vibaya? Sasa hapo ndipo panapokuja kuwa na shida. Sasa taarifa hii naipata wapi? Taarifa hii lazima mimi niipate kwake yeye ambaye ndiye mwenye taarifa hiyo, anayejua kwamba kitu hiki kinatakiwa kikae vipi. Sasa ninaposema kwamba mahali ambapo kanisa linapata shida leo na mahali ambapo kanisa tumekwama, tumekwamia hapo, tulikataa kupokea taarifa kutoka kwa Mungu, tukaweka mambo yetu, tukatengeneza formula zetu, tukatengeneza vitu vyetu, Tukavihalalisha na tukaanza kwenda navyo. Na kwa sababu vimekuwa vinaenda katika mfumo ambao unaonekana ni sawa, lakini Mungu anaonekana kama vile yupo, ila hatuna uhakika kama kweli yupo katika hili. Ila kwa sababu tunamtaja na kwa sababu tunaona vitu vinaenda, basi tunajua kwamba yupo. Lakini sio kila kitu ambacho ninachokiona kinaenda kwamba Mungu kweli amesimama katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hata Sauli aliachana na Mungu kabla hajaanza kutawala, lakini aliendelea kutawala kama mfalme. Na sio kwamba kwa sababu alikuwa anatawala kama mfalme basi Mungu alikuwa naye. Mungu alikuwa ameshamwacha. Sasa hiyo ndio sura ambayo inayojionyesha leo hii. Sasa hawa wanawali watano walikuwa ni wapumbavu ambao walikuwa hawakuweka akiba. Kuna akiba ambayo sisi wana wa Mungu tunatakiwa tuwe nayo. Hiyo taarifa ama information ama kitu cha ziada, hayo mafuta ya ziada, kuna kitu ambacho kanisa linatakiwa liwe linajua zaidi ya watu ambao hawamjui Mungu. Lakini sasa tunafika mahali kwamba ili ujue kwamba tumepungukiwa ni kwa sababu sisi tena tunatoka tunaenda kuchukua vya wale waliopungukiwa, ndio tunavichukua tunaanza kuvitendea kazi. Kwamba tunavifanya kwamba hivi vinaweza vikafaa kwa sababu kuna kitu ambacho kilipungua. Kwa hiyo tunaenda kuchukua kile kilichopungua tena, ndio tena tunakuja kuanza kuweka katika kile kilichopungua kwetu. Sasa ukishaweka minus uka minus tena, si unaelekea kwenda kwenye sifuri? Sasa ndio maana kanisa linashindwa kupanda kwenda juu, linashuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mtihani, na mimi pia nasema neema Mungu watosha kunielewa jamani, kwa sababu sijui kama hata mtaweza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema Mungu itoshe, kwa sababu nashindwa kuielezea kwa kirefu kutokana na kile ninachozungumza. Lakini nataka kusema habari ya wanawali wale watano. Wanawali wale watano ndio mfano wa kanisa, na ndio mfano wa kanisa ambaye Yesu aliutoa, kwamba hawakuweza kuweka mafuta ya ziada. Kitu ambacho kanisa kinatakiwa kiwe nacho, sisi kanisa hatuhangaiki nacho. Na tunaenda katika ukawaida wa watu ambao ni wa kawaida. Yaani tunachukulia kabisa kwamba asi watu wengine, watu wa Kristo wanaenda hivi na sisi tunaenda hivi. Lakini tunatakiwa sisi twende hatua zaidi. Kwa sababu kuna mahali ambapo tunatakiwa sisi tufike kabla wale ambao hawajaokoka hawajafika. Kama sisi tunashindwa kufika pale tunapotakiwa kufika kabla wao hawajafika, maana yake ni kwamba sisi tunarudi nyuma, hatuendi mbele. Na kama haturudi nyuma, basi tuna maana tumestaki, tumesimama. Hawa wanawali watano walibaki na taa zao pale katika muonekano uliobeba hadhi, katika muonekano uliobeba sifa, katika muonekano uliobeba picha. Na ndio hiyo picha ambayo inaonekana kwenye kanisa na shamra shamra nyingi za nchi. Ukisikia heka heka ni nyingi sana. Ndio maana nikasema hapo kwamba utakuta leo kuna hiki hapa, kesho kuna hiki. Leo basi mipango yetu, basi tufanyeni ibada ya kusifu na kuabudu, angalau hata watu waje. Haya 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 haya. Lakini je, ukienda kuitafuta kwa ndani hicho ambacho nimekifanya, na mimi nimetolea mfano jamani, sijasema kwamba ibada ya kusifu na kuabudu ni mbaya, nimetoa mfano. Je, nikienda kuangalia katika undani ama nikiitafuta sasa hiyo dira kwa Mungu, nitaikuta kwamba ndivyo ilivyotakiwa? Yamkini kipindi hicho mimi nilitakiwa nifanye hivi na mimi nikaenda nikafanya hivi. Kwa hiyo hawa wanawali watano kipindi ambacho walitakiwa wachukue mafuta ya ziada wayahifadhi, hawakufanya hivyo. Wakaona kwamba wametosheka na kile ambacho walicho nacho, na katika kutosheka kule wakajikuta kwamba sasa wanaenda ama wanafika katika ile hatua bwana harusi anakuja na wao hawako, kwa sababu taa zimezima sasa. Kwamba ule uwezo, stamina, nguvu ya kuweza kuvumilia na kuvuka inakuwa ngumu. Na ndio maana unakuta maisha yetu ya wokovu yanaishi katika kusuasua. Yaani watu wamekaa tuko tu, tunakuwa tuko tu. Yaani kama vile basi nishakuja kanisa, sasa unatafuta nini kwangu wewe? Ni wewe unatafuta nini kwangu? Nishakuja kanisani, kama ni kuabudu nimekuja, nimekusikiliza, nimeondoka, nimeenda zangu. Lakini kuna kitu cha ziada. Yale mafuta ambayo wale wanawali werevu ambayo waliyaweka ndani, je, yako ndani yako ili adui atakapokujia huko uliko uweze kuyatoa yaweze kufanya kazi? Ama adui atakapokuinukia huko uliko utamtazama nani? Ama utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muonekano wao hawa, niondoke hapo, muonekano wao hawa ulikuwa ni wa kufanana, lakini kulikuwa kuna kitu cha ziada kwa hawa wengine na kulikuwa na kitu kilichopungua kwa hawa Wengine. Kwa hiyo hawa watano werevu waliishi sawa sawa na mwanamwali anavyotakiwa. Niitolee mfano ya wanawali niondoke hapa, lakini nataka nimalize mapema leo. Zamani mabinti, mtoto akishaanza kukua, anaanza kuonekana onekana, maziwa yanaanza kutokeza, anaanza kuwekwa kwenye fungu la mwanamwali, kwa sababu ni binti. Akishabalea anaanza kuonekana kuwekwa kwenye fungu fulani, anaanza kutengenezewa mazingira ya kufundishwa na kuadabishwa namna gani ya kuishi, kwa sababu anakuwa yuko kwenye kipindi ambacho ni cha hatari. Binti yule akienda kufanya mzaha na mwanamume anaweza akatoka na mimba, na katika zamani ilikuwa ndio anakuwa ameharibu maisha yake yote. Wachana siku hizi mtoto msichana ataenda hivi atazaa, ataenda huko atazaa, ataenda huko atazaa. Yaani imekuwa ni kama kawaida. Lakini zamani kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mzazi alikuwa anabeba jukumu la kuhakikisha kwamba binti yake anamtunza. Yaani mimi nakumbuka mama yetu alikuwa kama vile simba. Mvulana akitusemesha njiani ataondoka yeye anaenda kusema na huyo mvulana, anaenda kusema naye na kumgombeza. So nasema hivyo kwa sababu niliyaona haya wamama wale wa zamani. Lakini wamama wa siku hizi, mvulana anakuja pale nyumbani, wanaingia wasichana wana chumba chao, wanaingia wanasema kwamba huyu ni rafiki yake, wanasema pamoja. Wanaingia chumbani wanakaa eti wanaongea pamoja. Kesho na kesho kutwa na siku nyingine yanakuja kuwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna vitu vinakuwa vinaanza kufanyika kule kwenye siri, lakini mtu mnakuwa hamjui nini kinaendelea. Haya, amekuja wenzako, wamekuja kumchukua, hao wanaenda. Mimi sijasema wasiende, hao wanaenda. Lakini kuna siri zinazokuwa zimejificha katika vitu vya namna hiyo. Sasa yule mwanamwali, nasema habari ya mwanamwali, kwamba mwanamwali ambaye ndio hao watano na watano walitunzwa wakapewa sifa hii, na katika kutunzwa ndipo sasa binti yule anakuwa anaandaliwa ili sasa akitokeza mwanamume mwenye kutaka mke, anaambiwa jamani, kwa nyumba fulani kuna mwanamwali ambaye amefikia nafasi ya kuolewa. Lakini mzazi anakuwa amemtunza yule msichana. Wasichana leo wasichana wanaona wanajipeleka peleka tu wao wenyewe. Zamani ilikuwa msichana anafungiwa, hata kama afungiwi ndani kule, lakini huwezi kumkuta anazurura zurura, anakaa karibu na vijana. Yaani anatunzwa kiheshima. Ndiposa hata mvulana akija kutoka huko mjini anakuja kijijini ama nyumbani kuja kutafuta mke, anaambiwa bwana, kuna binti katika familia fulani ni mwanamwali. Yule msichana anakuwa ametunzwa. Tukisema ni mwanamwali ni kwamba